Ifuatayo ni risala ya kikundi cha Wanairinga wanaoishi Tunduma kwa mgeni rasmi. Pia kuwatembelea watu mbalimbali wenye uhitaji. Hii ni kutokana na changamoto ya usafiri. Ndugu mgeni rasmi, mahitaji yetu ni kupata gari aina ya Costa itakayogharimu kiasi cha shilingi milioni 75. Tukipata gari hii itatuwezesha kusafiri maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhudhuria misiba sehemu mbalimbali, kuwaona wagonjwa na kuwatembelea wenye uhitaji. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tunapenda kusema kuwa tuna imani kwako, tuna imani kwa wote mlioongozana nao, tuna imani na wageni wote mliofika mahali hapa. Rasmi, tunashukuru kwa utulivu na umakini, lakini pia tunakutakia afya njema na utekelezaji mwema katika majukumu yako. Asante.
Kamweni, kamweni. Ndugu mwenyekiti, ndugu mwenyekiti wetu wa kikundi hiki cha Wanairinga, ndugu yangu Wilson Msenga, tambue kuwepo kwa rafiki yangu siku nyingi sana, miaka mingi sana hapa Tunduma, ndugu yangu Chengula, makamu mwenyekiti, lakini nitambue viongozi wote meza kuu, wageni waalikwa, Wanairinga wote, kamwene noge. Basi naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutujalia siku ya leo kuweza kukutana pamoja, maana yeye ndio anayetuneemesha kwa mambo mengi, sisi wenyewe hatuwezi. Nakumbuka ndugu mwenyekiti, ni wiki kama mbili zimepita, mlikuja na ndugu yangu kiongozi wangu, bosi wangu Felix Chaula, yeye ni bosi wangu kiroho. Pale hotelini ilikuwa Jumapili kama ya leo kama sikosei. Kwa wiki mbili zilizopita kaja kunipa habari iliyo njema, maana wenzako wanapokushirikisha mambo yaliyo mema, mambo ya umoja, mambo ya kuishi pamoja, hizo ndio habari njema na ndizo tulizoagizwa na Mwenyezi Mungu. Tukae pamoja, tufurahi pamoja, tumwabudu pamoja Mwenyezi Mungu, si ndivyo jamani? Na mwisho wa siku tukiyafanya yaliyo mema mbele ya Mwenyezi Mungu, hata tukija kulala makaburini tutahesabiwa haki yetu. Ndugu zangu, ndugu mwenyekiti, nichukue tu kuwapongeza. Kawe kaa, utasimama sana, mwisho utachoka. Maana ni mtani wangu bwana. Sasa mtani wangu sipendi kuchosha chosha. Hivi wanafahamu kwamba sisi Wanyakyusa ni watani wenyewe wa watu wengine? Inawezekana wengine hawaelewi. Sisi tuliwahi zuia jeneza la mzee Mgao, mzee marehemu mzee Mgao pumzike kwa amani. Tulizuia mimi na ndugu yangu mmoja, sema ili aliendi Iringa hapa, inabaki hapa. Kidogo libaki, lakini baadaye tukasema ngoja nendeni nalo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mwana kondoo ameshinda. Wassalamu alaikum. Kwa ndugu zangu, mimi nimefurahi sana. Leo ni siku ya harambee, hakuna maneno maneno hapa, watu wanatakiwa ni fedha, si ndio jamani? Hiyo unapiga porojo wale nini, yote tumeshajua, siri sana imesoma. Nawapongeza, mna milioni 30 mpaka sasa hivi. Jamani, tupigeni makofi. Lengo lenu mmesema kusaidiana katika jamii, kusaidiana kijamii. Ukiwa peke Yako huwezi kuendelea, si ndio jamani? Huwezi kwenda. Nataka umoja huu uwe na nguvu. Tununue gari la milioni 75. Peke yako kazi kweli pia kununua. Lakini pia mnainuana kiuchumi. Kama ulikuwa na shilingi, una uwezo wa kuwa na shilingi 100, 200, sasa una uwezo kuingia kwenye kikundi hiki zaidi ya 1000. Si ndio? Kwa sababu una uhakika ukienda hapo unaweza ukapata ukakopa kwenye kikundi au kwenye kati ya jamaa tulioko hapa. Mimi naweza nikijulikana nachukua hela kwa huyu, ananiamini kwa sababu ni mwana kikundi mwenzake. Hebu ndugu yangu Mifa, kaka niazime shilingi milioni 2. Anakuazima haraka, lakini kama angekuwa hakujui, huna anwani, hawezi kukupa. Wana Iringa oye. Mmechagua tunda lililo jema. Mifa anafahamu, ana vikundi vingi sana. Na watu katika vikundi hivi wameinuana sana. Na vikundi hivi niseme bwana ndugu yangu Mifa na mwenyekiti, hivi vikundi vina faida kubwa sana. Naamini ifikapo 2020, 2030 wana Tunduma, kwa sababu wengi ni waelewa, na Tunduma hapa ni mgodi wa dhahabu kabisa, kama kule Chunya wanapochimba. Sasa 2030 pato la mtu wa Tunduma kwa wastani halitapungua milioni 10. Kwa sababu gani? Mtakuwa mmeshikamana pamoja, mnasaidiana pamoja, mnakuwa kama ni taasisi ya benki ambayo ina mtaji wake wenyewe. Sidhani kama mtapofika milioni 200, 400, 500, hizo fedha mtazikalisha tu bure. Si lazima zifanye kazi, zizunguke, si ndivyo? Huwezi kusema kwamba naweza kuchukua hizi hela nifike Nyati nikaanze kuweka kwenye viti virefu. Hayo mambo yalipitwa na wakati. Kwa sasa mtapokwenda nyinyi, mnapokuwa mtaji kwamba pato letu la Tunduma ni milioni 10, kila mmoja atakuwa anatuogopa. Na rasilimali kubwa ya Tunduma hapa kwetu ni watu. Huwezi kulinganisha na mahala ambako mimi natoka, Busokelo kule Rungwe. Busokelo pale watu ni wachache. Kwa hamwezi kuuziana nini bidhaa zenu mlizo nazo. Tunduma hapa nilikuwa nimefika hapa mimi nachinja ng'ombe 4. Machinjio iko pale mwenyekiti pale Flamingo. Afrikana kwa hii machinjio ilikuwa machinjio pale. Ng'ombe 4 ndio anachinjwa. Na yenyewe ng'ombe 4 hati hati kubaki. Lakini ilikwenda mwaka 2002 tukaona shangaa ng'ombe 40 tunachinja Tunduma. Kila mmoja akawa anashtuka. Wakongo wanakuja kuchukua nyama hapa, wanaweka kwenye mandoo, wanaondoka nazo. Ni kwa sababu waliona mji wa Tunduma panafika biashara, na wakifika hapa wananunua mahindi, wananunua sijui nini, mchele, maharage na nyama hapa kwetu. Sasa hivi tunachinja ng'ombe ngapi? Karibia 200 zinachinjwa. Na sisi wenyewe tunazimaliza. Kwa hiyo ujue kwamba Tunduma rasilimali kubwa ni nini? Ni watu ambao tunaweza tukatrade, tukafanya biashara vizuri. Kwa hiyo hiki kikundi kitachochea uchumi wa mji wetu wa Tunduma. Huwezi ukasema unalinganisha Tunduma na Ndalambo, nani Nkangamo au Ndalambo. Huwezi ukachukua duka hapo ukasema nafungua duka pale Ndalambo, Nkangamo la milioni 100. Halafu hilo milioni 100 sitakuwa umeikalisha tu pale. Wanairinga wewe. Kwa hiyo nyie kwa kufanya hivi na kuongezeka hivi na kuweka fikra za mawazo haya kwamba sasa tuwe na fikra za mbele, tushikamane pamoja na wingi wetu huu tutanunuliana bidhaa. Kuna mmoja anauza maji, kuna mmoja anauza hivyo vinywaji vingine, kuna mwingine anauza hivi. Kwa hiyo unakuta mnainuana sisi wenyewe kwa wenyewe tunainuana. Kwa mimi nawapongeza sana. Huwa navipongeza vikundi vingi sana kwa namna hiyo. Tutakwenda sisi hatakuwa maskini. Ukienda kwenye duka la mtu anauza mbolea, bwana niazime, maana Tunduma hapa ni wafanyabiashara na ni wakulima, mwenyekiti. Hebu nakopa mbolea ya milioni 50 nenda kupeleka wapi shambani. Na kwa sababu una anwani, yeye wewe ni mwana Iringa, anajua hutakimbia na hiyo hela. Anaamini kabisa kwamba miezi 5 6 hela yangu itakuwa imerudi, naye amepata faida yake. Lakini hawezi kutoka mtu Itaka akaja kukopa mbolea hapo. Nitamwona wapi? Akinikimbia mimi, akiondoka naye. Kwa ndugu zangu, mimi nawapongezeni sana. Hili ni fungu jema mlifanya ambalo na hakika kwenye kapu lenu lile la Mwenyezi Mungu Anawajazieni fadhila za ile cup. Kwa sababu sasa mnaendeleza hata watoto watakao wengine ambao tuko nao na wenyewe watakwenda hivyo hivyo. Tutakuwa wengi. Tunaona ndugu zetu wa China. Wa China wenyewe ni soko lao kwanza, wenyewe walivyo wa China ni soko, si ndio? Baada ya soko lile kulitengeneza kwa uzuri, sasa na sisi tumefaidika. Bara la Afrika karibia labda robo tatu ya bara la Afrika au lote linakimbilia soko la China. Tumetajirika kupitia soko la wapi? La China. Lakini walianza wenyewe. Nilikuwa nasoma jarida moja mwaka jana, miaka mingapi minne iliyopita, waliweka malengo ya kuondoa umaskini China. Walikuwa China maskini milioni 75. Wote sasa hivi hakuna maskini China. Kila mmoja anafanya biashara. Ndio maana unaona wengine wanakuja huko Afrika wanapewa mitaji na nini, wanaenda Ulaya. Lakini nchi imesema sasa, hebu tuwa empower wenzetu, tuwawezeshe. Kwa wanakuwa hakuna maskini. Anakuambia sasa hivi China hakuna nani? Hakuna maskini. Hata hapa Tunduma inawezekana hiyo. Ndio maana nimesema hata ikifika 2030, kila nikiangalia kwenye ndoto zangu naona kila mwana Tunduma pato lake kiwango cha chini, yule ambaye ndio wa kiwango cha chini hatakosa milioni 10. Kwa sasa tutakuwa na mzunguko mkubwa na tutafanya biashara kwa ukubwa zaidi. Tutaleta bidhaa sehemu mbalimbali, wengine wataanzisha viwanda. Wapo wafanyabiashara wengine wana viwanda hapa. Lakini tutaweka viwanda vingine. Nasema sasa badala ya mtu kwenda China, bwana Lawson pale anasema badala ya mtu kwenda China naweka kiwanda hapo wapi? Hapo Mpemba. Kwa anazalisha bidhaa na sisi tunanunua pale, tuna trade hapo. Zingine zinaenda wapi? Zinaenda sehemu zingine mpaka Zambia huko. Pesa tutakuwa tunapata hapa ni kubwa sana. Kwa ndugu zangu, endeleeni kuungana hivi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi nawapongezeni na nawatakia kila la heri, muendelee mwenyekiti, nyie watani zangu muendelee. Nikimwona ndugu yangu Mifa pale huwa naamini, nasema hapa pako salama. Kwa sababu amewainua watu wengi sana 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 katika huduma za jamii. Kama nyewe mlivyosema kwamba lengo ni kusaidiana katika changamoto za kijamii. Yule jamaa ameshiriki sana sana katika kujenga mji wa Tunduma. Maua yako utapewa tu kabla hujaondoka, bila lazima upewe maua yako. Ndugu yangu Mwakiloli yuko wapi? Naye anafanya kazi kubwa sana.